Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yes, ni 42101 The Golden Voice Kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye 3G 3. Kama unavyoniona hapa nipo na msanii wetu ambaye anatuwakilisha vyema sana. Sabie. Au sio?
Yeah.
Magai. Shega shega. Mambo anasemaje?
Ah, shega sana.
Mzuka.
Yeah.
Maisha anasemaje?
Yes.
Wewe hatuperform hapa wewe vipi? Vipi lakini safari imeendaje ndugu yangu?
Ah, ilikuwa salama sana, mshukuru Mungu. Yes.
Mshukuru Mungu sana. Mambo anasemaje lakini? Fresh kila kitu.
Shega. Yeah.
So leo umekuja hapa kwa ajili ya kuja kumsupport brother.
Yeah.
Brother kama brother. Ulijisikiaje kwanza kuona brother na wanakufuata huko nini ili kuja perform?
Main ni kitu kizuri yumi. Nilivyosikia na mwitiko, si ndivyo wanavyosemaga?
Ndio, msikie.
Nilivyosikia mwitiko nikaitikia na nili. So and nilikuwa of course nilikuwa na nili excited. I was like, oh, kumbe kuko hiki na hiki. Alafu nimealikwa.
Ndio.
Ah, ni crazy twende. Yeah.
Ulijisikiaje labda kuona mashabiki ulivyo perform nini wamekuja kuperform na wewe, japokuwa sometimes ulikuwa unaleta changamoto pale, sio tena nataka wakurushe, sijui nataka kufanya nini. Changamoto nyingi sana, lakini hivyo na hivyo ulipita nao hivyo hivyo.
Yeah, nashukuru Mungu alipata kuvaibika na mie, maana mimi napendaga nikiwa na perform basi tu perform, yani tu sio wote tu.
So vibe
Sasa nilivyokuwa nina nanili, nilivyokuwa na wajinja na wao walikuwa na nijinja, kwa hiyo ilikuwa ni crazy.
tuimbe nini? Crazy sana. Janice Boy aliingia na mdoli. Aliingia na mdoli bila video vixen. Yaani sijui kwa nini aliingia na mdoli. Sio ule mdoli wako uliuacha wapi? Ukuja nao mu.
Mdoli wangu yupo, mke wangu ule.
Amekuja na kimdoli, alikuwa na perform na kimdoli.
Yeah.
Kwa nini uliwaza kuja na kimdoli?
Ah, niliona ule ni mke wangu, hata nyumbani nalalaga naye. Mimi nalaga afu analala hapa juu yangu. Kwa ule ni mke wangu.
Ndugu yangu, kwa nini unatumia mdoli eti kwa mke wako?
Ah, kwa sababu maisha haya, si vijana, tusije tukafanya vitu vya ajabu. Ndio.
Vitu vya ajabu ukiwa na maana gani ndugu yangu? Hebu tuweke wazi.
Ah, hapana.
Janice.
Ule tu ni
Tuambie wewe ni vijana ndio kufanya vitu vya ajabu vitu gani ndugu yangu? Mpaka
vitu vya ajabu tu. Yaani ule ni mke wangu.
sasa kwa nini unaweka mdoli mke wako, mpenzi wako halisia je, unafikiri anajisikiaje?
Ipo sawa tu.
Hapana, unajua upo sawa.
Anaelewa ule ni mke wangu wa wananilii.
Mpenzi wako halisia kabisa anajisikiaje, lakini kuona unasema kwamba ule ni mke wako. Hivi unaposema kwamba ni mke wako afu mpenzi wako halisia anajisikiaje ndugu yangu?
Mimi nako sawa, atakuwa sawa nalo.
Anakuwa fresh.
Anaelewa na anajua ule ni mke wangu. Sema leo nina furaha sana.
Anaishi wapi? Anaishi wapi? Labda ni wengi sana, inabidi tuwekee wazi, labda atajua ajijue.
Hapana.
Ukisema tu ni anaishi state fulani itakuwa ni nzuri zaidi.
Kusema anaishi wapi hiyo? Ni ngumu.
Kwa nini wanaume wengi mnaoga mnakimbia sana kutaja wanawake wanaishi wapi? Sijamtaja jina, sijauliza jina lake. Lakini kusema tu anaishi wapi. Na watu ambao inasemekana kwamba watu ambao wanabisha sana au ambao hawataki kuongelea state wanazoishi wapenzi wao wanaongoza sana kwenye kuchiti. Ndugu yangu.
Hapana.
Haya.
Kusema tu anaishi wapi haiwezekani, ila yupo. Nafasi ambayo nipo leo naamini yupo.
Ndugu yangu au ndo hapa.
Hapana.
Ndugu yangu.
Sisema hivyo. Ila naamini tu eneo ambayo nipo naamini yupo.
Ndio. Ndugu yangu, nafikiri ndugu zangu mnasikia Janice Boy hapa anatuzungusha zungusha, lakini mimi maybe na mimi kwa akili zangu nahisi labda atakuwa yuko hapa sasa.
Yeah. Sijui.
Janice Boy, tuambie kwa kweli ndugu yangu anaishi wapi? Kwa sababu kimdoli unaweka kimdoli ndugu yangu, unaweka kimdoli.
Unajua mdoli ule ni mke wangu, na ndio maana nimesema hata sehemu nilipo yupo. Maana yake mke wangu yuko hapa, mdoli wangu niko naye. Yeah, ndio maana yake.
Haya. Au sio? So okay, uliachia ngoma Nobody ambayo ilifanya vizuri.
Yeah.
Nafikiri mwitikio wake kwanza uliupokeaje kuona watu wanapokea vizuri ngoma kama kawaida?
Yeah, ulikuwa sawa, japokuwa sikutegemea.
Ndio.
Kwa sababu ule wimbo mimi sikuchukulia vile sana, ila ulivyopokelewa crazy.
Watu sana walipenda.
Yeah, kwa sababu mimi sikuchukulia like Na pia kuna vitu vilitokea, maana ule wimbo siwezi kutoa video.
uzito sana nini.
So na hiyo nadhani niliongea ku live nikaambia watu huu wimbo ushatoka lakini hautatoka na official video kwa sababu ya vitu ya like vitu ndio viko nje ya
uwezo wako. Yeah, lakini Janice Boy bwana ni mtu ambaye ananisumbua sana, ni mtata sana kweli kweli, yani ni mbishi.
Lazima nikuwe mtata.
Sasa inakuwaje unakuwa mbishi sana? Manager amesema kwamba amelalamika kwamba wewe ni mbishi kweli kweli.
Unajua mimi ni mbishi kwa sababu tukisema kwenye mavazi, wewe nataka nivae hiki wakati mimi najua nikivaa hii dude haitanipendeza, nivae hivi utakuwa unazingua. Yani hapo tuna
yaani wewe zaidi sana mnapingana kweli kweli.
Kwenye mavazi hapo.
Lakini wewe mnafikia sometimes mnakasirikiana na manager wako?
Hapana, hapana, hapana.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi.
Haijawahi kutokea.
Yaani ule kama ndugu rafiki, manager rafiki.
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo.
Kuhusiana na Janice Boy na Gaspar Boy, tutarajia labda ngoma lini tena nyingine ya pamoja? Kwa sababu hiyo ni watu wanapendaga sana, tunaona
Kwanza wakae tayari, mwaka wenyewe tunafungua hivi.
Au sio? Vipi kuhusiana na kwenye EP humo ndani au vipi ndugu yangu amekutema? Mara amekwambia mdogo wangu tulia.
Mimi sitaki kuaibia siri. Ila subirini wenyewe.
Utakuwepo? My guy.
Tuonane pale.
Au sio?
Ndio.
Vipi lakini unaahidi nini ambacho kitakachotokea, ma surprise gani ambayo ipo kule ambayo Janice Boy ametuandalia kuhusiana na EP ya Gaspar Boy mwanayo wa pekee?
Wakae tayari. Wakae tayari. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi, yani wakae tayari. Yani nyie pale benu nusu.
Au sio?
Hapa.
Janice Boy ni msanii ambaye ukimuuliza kuhusiana na swala la EP anakuambia labda ni uharibifu wa ngoma. Hiyo kitu imekaaje?
I mean, kwa upande mmoja ama mwingine naweza nikasema kwa upande mmoja ni uharibifu wa ngoma. Lakini kwa upande mwingine
Kwa nini unasema ni uharibifu wa ngoma?
kwa sababu nataka kwanza nitasema kwangu mimi. Nataka kwanza nifukuze ikishafika mbele huko, Nishafika fika, you know.
The levels, yes.
Sasa, hapo naweza nikatoa na nini. Lakini sasa hivi tu niseme jaribu D D D.
Hamna.
Nitajiangalia mwenyewe nyumbani.
Yaani wewe bado kabisa unakataa kabisa katu katu.
Bado.
Unataka uwe umefikia level fulani afu ndo unachia.
Yes.
Kwa hiyo ina maana tusitarajie kuona Janice Boy anaachia EP yoyote kwa muda huu wote huu.
Yeah, kwa sababu pia Kwa sababu pia ni maandalizi, mtu unajiandaa, una ngoma unaandaa, hizi ni za hivi sasa.
Sio sasa hivi. Ndio. Ndio. Okay, umefanya ngoma kali sana, hit song nyingi ambazo zimebasti.
Sijajiandaa.
Tuseme kwamba mwaka huu ni mwaka wa mafanikio mzuri sana kwako. Unajisikiaje kuona Janice Boy kwenye mitandao ya kijamii, watu wanamuongelea vizuri, tunampenda, tunamkubali, tunamshabikia, challenge kama zote?
Furaha sana.
Furaha sana.
Crazy sana.
Vipi kuhusiana na wazazi? Kuna last time tulikutana ukasema kwamba wazee wana mzee ni mtata sana, apendelei sana mimi nikiwa huku. Sasa hivi mzee vipi?
Mzee wangu ni mtata siku zote.
Bado tu still.
Na atabaki kuwa mtata.
Yeah, mara nyingi sana kidogo na
Labda mamangu yuko sawa. Ila mzee, we.
sasa kwa ina maana hivi mzee kabisa ushawahi kumfumania labda mara moja akiwa na kuangalia kwenye hiyo
Haiwezi kutokea hiyo. Labda mamangu, yes, mamangu kila siku atanitia mie pale.
leo ujinga sana.
Fulani, nataka angalia kuumba hivi, hivi, sawa. Lakini mzee haiwezi kuwezekana.
Mzee. Haiwezi kuwezekana. Kwa sababu hivi lakini kanisani unaenda kama kawaida?
Yeah.
Unaimbisha kama kawaida au vipi? Bado unastili kupiga kwaya huku unapiga huku?
Kwaya kwa sasa hivi
Hebu inua mic kwa juu.
kwaya kwa sasa hivi bado.
Kwa nini ndugu yangu?
Nime stop kidogo.
Kuna nini ambacho kinasababisha stop kwaya? Au labda hizi mambo zinakupeleka sana?
Hapana, sio na ni tu like nimeamua kwanza ku stop. Ila mimi ni mwana kwaya. Nisha kuongea hivyo zamani.
Sasa right, kuhusiana na yule binti ambaye ulipostigi kile kipindi kile ujauzito nini, ule shemeji yule. Hebu tuambie kwanza ile kitu ilikuwaje? Ilikuwa ni ukweli au ulikuwa unatupiga pale?
Yupi huyu?
Ah, ndugu yangu. Yule mwanamke ambaye alionekana kwenye video Promise.
Oh.
Sasa ushasema video kaka.
Ah, ndugu yangu, inawezekana mna ukweli, kuna wasanii huwa wanachezesha ukweli uhalisia wao mle ndani.
Hapana, hapana, ule hapana, ule hawezi kuwa.
Kwa nini ulianza kutustua na haya mambo ya picha ndugu yangu?
Ah, kuna kitu majuzijuzi hapa Neli wangu aliongea. Wasanii hatufanye sijui ma content nini crazy. Moja wapo ile.
Ukaamua kutuingiza humo ndani.
Ndio.
Au sio?
Kode.
Lakini unajisikiaje kuona content ukitengeneza kinaenda kama hivyo?
Ah, nakuwa crazy sana. Yeah. Kwa sababu
Ndio.
usiombe Mungu ufanye kitu, umesema hiki kitaenda, alafu hakijaenda.
Ndio. Hapo kispo.
Watu ndio walikuambia usifanye hivyo, wanakuangalia. Dogo, hauko sawa.
Ndio. So kwa wale makrashi ambao wanakuwa na crush, naamini kuna mademo wengi wanakucrush ndugu yangu. Wengi. Wale makrashi baada ya kuona ile kitu, uliona reaction zao vipi?
Ah, mimi sijui kwa sababu mimi sijawahi kufuatwa DM niambiwe oh mwanangu
Ah, Janice Boy bwana. Hebu acha kutudanganya.
nakupenda ni hivi ni hivi. Sijawahi.
Ndio. Au una uhakika ndugu yangu?
Haki ya mama.
Ah, Janice Boy hapo unatupiga ndugu yangu.
Haijawahi.
Unatupiga sana.
Haijawahi. Yeah.
Unatupiga sana. So okay, na watu wanakutafuta sana kwenye swala la performance.
Ndio.
Walio wengi sana ni watu ambao wanakutafuta sana kwenye swala la performance. Unahisi ni nini ambacho kinasababisha watu kutafuta sana kwenye swala la performance?
Napambana. Lakini siwezi kusema napambana.
Ndio.
Nasema tunapambana. Kwa sababu tunatafuta.
Wewe ndio.
Sio mimi, ni mimi na mwenzangu. Kwa hiyo tunatafuta. Kwa hiyo tunapambana, ndio maana tuna ndio.
Ndio. Ya kina labda Janice Boy sasa hivi amekuwa na kiburi sana baada ya kuanza kutafutwa sana, kwa watu wana DM, tunataka collaboration na anazima data. Kuna ukweli hapo?
Kwanza mimi sinaga dharau maisha yangu yote.
Ndio. Mtu ambaye uko simple.
Ndio maana nimetoka PA masaa, nilitembea kwanza masaa 5 niende kumchukua mwanangu anaitwa B-boy bana.
Ndio. Maseba.
Ndio tena nikashuka hivi masaa 14 kwa sababu ya kitu cha ambacho nimealikwa.
Ndio. Cha mlikwa ndio.
So siwezi kusema nina dharau, mimi sinaga hizo.
Okay.
Nikialikwa ikitokea kitu unatakiwa uende fasi fulani naenda.
Ndio. Ndio. Wewe unaenda.
Ndio ilivyo.
Na ni mtu ambaye una show love sana kwenye hilo swala. Hivi ni ulijijengeaje kuhusiana na hilo swala? Kwamba kwa sababu kuna wasanii wengine watata kweli kweli wenye unaweza ukamwalika hapo kona kona zikakuwa nyingi, lakini ni mtu ambaye unaonyesha kwamba ni mtu ambaye unaheshimu sana vitu vya watu.
Ndio. Ndio.
Hiyo kitu ilitokana na nini?
I mean, na I think ni moyo tu nilionao. Yes.
Ndio.
Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.